Asante mtumishi wa Mungu. Kwa wanaoandika, unaweza ukaandika kichwa cha somo, linda kanuni ya baraka yako. Linda kanuni ya baraka yako. Au unaweza ukaweka linda baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa Biblia, ni ahadi za Mungu juu ya mwanadamu. Sijaona sehemu ambayo anamtakia mabaya mwanadamu, na hata akamtoa mwanaye ili mradi tu kupata ukombozi wa mwanadamu, kwa maana ya kwamba Mungu anakusudia mambo mema kwetu. Mungu amepanga mambo mema kwa maisha yetu. Tunaanza kuanzia mwanzo anavyoiumba dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Mwanzo 1 mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Nitaeleza vitu viwili tu. Nitaeleza vitu viwili. Nitaeleza msingi wa mafanikio yako. Na naomba nieleweke, kwenye mafanikio usizungumzie pesa peke yake, ijapokuwa pesa ni sehemu ya mafanikio.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Mstari wa 28.
Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amina. Nitarudia huo mstari kwa sababu ni mstari ambao huwa unawakanganya kidogo watu. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Nitakazania pale kwenye zaeni. Bwana Yesu asifiwe. Leo ndani na wakurugenzi wasomi kabisa wa Biblia. Mnapendaga neno moja hivi kwenye Kiingereza, hapa zaeni alisemi mkazae, linasema be fruitful. Maana yake ni nini? Yaani kuwa wewe wa faida. Sio kama naeleweka. Simaanishi kazaeni watoto ili mjaze dunia. Maana huko mstari unasema Bwana Mungu mwenyewe anasema kazaeni kwa wanazaa watoto. Sina concept hiyo. Sina concept hiyo. Ninachotaka kueleza ni kwamba wewe uwe productive. Nashindwa kupata Kiswahili fasaha ambacho kinaweza kuelezea vizuri hili neno ili kila mmoja akanielewa. Wewe uwe mzalishaji. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaifahamu hesabu ya kuzidisha? Kuzidisha si tunajua eh? Kuzidisha tunajua. Na hesabu nyingi za Mungu ni za kuzidisha. Anasema nitawazidisha. Maana kile unachokifanya atakizidisha. Kila jambo unalofanya atalizidisha. Tunaelewana jamani? Labda ngoja niweke na ile andiko tunaweza kupata vizuri concept. Mathayo 25 mstari wa 15 mpaka 17, 27 pale. Lakini concept yangu moja ni zile talanta zile
Kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari
wa 15.
wa 15, Biblia inasema akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida ya talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
Aishia hapo kwanza. Alipewa talanta 5.
Akafanyaje? Zikawa ngapi alipokuja kuzifuata yule alimwachia talanta? 10. Na yule aliyepewa 2, lakini kuna mmoja alipewa 1. Yule mmoja unajua alifanya nini? Alifikia chini. Yaani kwamba yeye, alafu kuna maneno ya jeuri pale anasema bwana, sijui kama ni jeuri, akamwambia wewe unapenda kuvuna kwa Mungu naye anapenda kuvuna wasipopanda, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa ninachokimaanisha? Mnanielewa ninachokimaanisha? Ni kwamba kila ulichopewa na Mungu, kila talanta uliyopewa na Mungu ina hesabu yake. Kila talanta uliyopewa na Mungu ina hesabu yake. Tutaelewana. Mwanzo 22 mstari wa 15.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 22,
Usome mstari wa 15.
Mwanzo 22 mstari wake wa 15, Biblia inasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninachojaribu kukupa ni concept ya kwamba Mungu hajawahi kuumba wewe kwa hasara. Hajawahi kuumba wewe kwa hasara. Chochote ulichonacho katika maisha yako sio kwa hasara. Na ni ahadi ya Mungu wewe ufanikiwe kiroho, kimwili, kiafya, katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Tunaelewana eh? By nature mimi ni mwalimu. Kwa usiponielewa huwa nahuzunika sana. Natamani kila mtu anielewe kama vile ambavyo mimi ninaelewa au uelewe zaidi yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Imeanza kwa kitabu cha Mwanzo kuanzia uzao wa Ibrahimu. Mungu ameahidi baraka, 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 baraka mpaka kwetu sisi tunaoishi leo. Lakini baraka zote alizoahidi, baraka zote alizoahidi zina kanuni. Zina kanuni. Na somo langu kubwa lipo kwenye kanuni. Baada ya kufanikiwa unakuwa nani? Baada ya kufanikiwa unakuwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo ambapo kanisa la leo tumekwama. Tunatafuta mafanikio, ni kweli. Tukiyapata tunakuwa wakina nani? Na hii mistari ndio mistari ambayo kila mmoja anasimamia kwenye mafanikio. Mungu amesema utafanikiwa. Mungu amesema utafanikiwa, atakuzidisha. Yes. Uko sahihi kabisa. Mungu atakuzidisha na atakufanikisha. Na ni kweli anatufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifurahi siku moja mtumishi mmoja akakiri akaniambia, ni kweli nimefanikiwa, Mungu amenifanikisha. Ni kweli nimefanikiwa. Ukipiga miaka 20 au miaka 10 iliyopita na nilivyo leo ni tofauti. Inawezekana hata wewe ulivyokuwa nyuma miaka 10 na leo hii ni tofauti. Mungu amekuvusha katika viwango. Amekutoa katika nafasi moja akakupeleka katika nafasi nyingine.
Then my concern ni pale ulipofika sasa kwenye kufanikiwa. Are you still the same? Bado ni mtu yule yule unamtafuta Mungu? Bado ni mtu yule yule unayefuata taratibu na kanuni za kufanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tumetafuta mafanikio, tukiyapata yanatutoa kwa Mungu. Haleluya. Mathalan, mtu na miaka yako mitano minne, hujawahi umwa, hujawahi meza kidonge, wewe ukajiita Bwana, mimi nina afya, nina kinga za kutosha, nina uwezo wa kujiprotect, nina uwezo wa kujilinda nisiugue. Lakini ni kweli wewe una uwezo, unajiulio? Mathalan, Mungu amekuinua kwenye huduma, umekuwa kwenye huduma, ni kweli unahubiri, watu wanafurahi, tumebarikiwa na wewe mtumishi, asante, unahubiri vizuri, unahubiri vizuri. Are you still the same ambaye Mungu alikuinua? Mungu ameweka talanta kwako, ni kweli umeizalisha, lakini bado ni yule yule mtu ambaye ulikuwa unamtafuta Mungu, ambaye ulikuwa unamuomba Mungu, ambaye ulikuwa unatenda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huduma ambayo wanasema ina changamoto sana ya uimbaji. Watu wanapoanza kuimba wanamtafuta Mungu, wanaimba tena wanamtafuta Mungu vizuri, anaomba. Akishainukia amefika sehemu, kuomba kunapungua. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia nina mialiko mitano na mialiko minne na mialiko miwili na mialiko mingapi. Amesahau kwamba pale alipofika, kile kiwango alichofika ni Mungu alimuinua, na alimuinua kwa sababu alinyenyekea kwake. Unyenyekevu unaisha. Umekemea pepo limetoka, unaambia hapana. Unafikiri kwa nini pepo limetoka? Linaniogopa mimi, naomba sana, ninafunga sana, ndio maana pepo limekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana sijui? Ni kweli unaomba, ni kweli unafunga, lakini unafikiri kufunga kwako huko kunatosha kukimbiza pepo? Bado unamhitaji Mungu. Ninachokizungumzia wewe ambaye Mungu amekupa talanta hiyo, alikupa kweli mbili, zimekuwa nne, alikupa tano, kweli umefikisha 10. Umefikisha 10, ninamaanisha umefanikiwa, ninamaanisha umebarikiwa katika hilo swala. Lakini are you still obedient to God? Bado unamsikiliza Mungu? Au kwa sababu umefikisha hizo talanta zako 10 unaona no, imetosha, nimeshafika, Mungu wa nini tena? Kwenye maisha yangu mimi shida ilikuwa ni nyumba, si nimeshajenga, tatizo lilikuwa wapi tena? Kwenye maisha yangu mimi tatizo lilikuwa ni gari, nimeshapata gari, nini tena nimtafute Mungu? Haleluya, haleluya. Hiyo ndo shida inayotukumba leo, ndo shida inayotukumba walokole wa sasa hivi, ndo shida inayotukumba watumishi wa Mungu. Tumeinua viburi, tumejiinua sisi, tumemwacha Mungu. Tunajiona sisi tunaweza, tunajiona sisi tunajua, tumesahau alitufikisha pale tulipo, tumesahau tulikotoka, tumesahau njia tuliyoipita. Tunaona no, sasa hivi tunaweza tukahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kinachokumba sasa hivi makanisa mengi. Kijana alikuwa mzuri, anajua kabisa kuabudu, anajua kusifu, anajua kuomba, anajua kumtumikia Mungu, na ni kweli Mungu Lakini anakuja anajiona kwamba yeye anaweza, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kama yeye. Ni mhubiri mzuri kuliko mhubiri yote yule ambaye amewahi kutokea. That's where hapa ndo tunapokosea. Hapo ndipo tunapokosea. Ni kweli Mungu amekubariki, unajua kuhubiri. Ni kweli Mungu amekubariki, unajua kuomba. Ni kweli Mungu amekubariki, wewe unaona tukio au unaona ni nabii mzuri. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, una uwezo huu, Mungu amekupa hiyo talanta. Lakini usije ukajidai na hiyo talanta. Usije ukajivuna na hiyo talanta. Acha jina la Mungu litukuzwe kwa talanta yako. Acha ufalme wa Mungu uinuliwe kwa hiyo talanta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwimbaji mzuri kweli. Mungu akubariki kwa hilo. Lakini hata katika uimbaji wako Mungu ajionyeshe. Usijionyeshe wewe kwamba mimi ndo naimba. Usiseme mimi ndo na sauti nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhani Zakaria akiwa katika zamu ameingia mahali patakatifu, alipokutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alitoka pale naongea. Alitoka pale naongea. Alitoka haongei. Alitoka haongei mpaka kile alichoweka Mungu kilipotimia, ndipo alikuja kuanza kuongea. Hata wewe sauti yako inaweza ikaondolewa. Hata wewe utumishi wako unaweza ukaondolewa. Ni kwa sababu umejitukuza wewe badala ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeanza na mafanikio. Ninachozungumzia ni mafanikio. Wengi tunayatafuta, wengi tunayapambania, yawe mafanikio ya kiroho, yawe mafanikio ya kimwili. Kuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa hapa? Anyoshe mkono ambaye hapendi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu nikamwambia, "Isee, unajua mzee, hela nazitafuta, kila nikifika hapo wananiambia zimesogea pale. Kila nikifika pale wananiambia zimesogea pale. Kwa hiyo najikuta tu napotea. Nasogea mbele tu. Kila nikisogea pale wananiambia hizi hela zimesogea pale." Lakini nikamwambia kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ukumbuke. Ukikuta unaenda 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 mpaka unatoka kwenye uwepo wa Mungu, you have to turn back. Rudi pale ulipoanzia. Rudi pale ulipoanzia. Afu muulize Mungu, nilianza hapa, nimefika huko, nimepotea, naomba nimerudi hapa Baba, naomba uniongoze kutoka hapa. Na uombe rehema kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tumepotea kwa kubadilika. Kuna wengine mpaka leo hii Mungu hajabariki hata kuwapa gari, kwa sababu anajua kabisa nikimpa gari watu wanamwagia maji watu wengine, atasahau kwamba naye alikuwa anatembea kwa mguu. Kuna wengine bado tunaishi kwa nyumba za kupanga, kwa sababu Mungu amejua kabisa nikimpa nyumba huyu atawatukana sana wapangaji, kwa sababu atahisi yeye huko hajaipitia. Kuna wengine tuna shida zetu tunatembea nazo, kwa sababu anapiga hesabu kabisa nikimpa huyu yeye ni shida. Nilimpa 5,000 tu, aliona yeye ndo kila kitu, akishika anaitoa 5,000 yake, 5 5 5. Jamani, sibarikiwi, naomba. Nimesoma Mwanzo kule, Mungu alimwahidi Ibrahimu akambariki. Mungu alimwahidi Isaka akambariki. Mungu alimwahidi Yakobo akambariki. Mungu alimwahidi, yes.
Imagine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu ni baba yetu wa imani, si ndio? Ibrahimu alimpata Isaka uzeeni. Ngoja niseme wewe umepata mafanikio uzeeni. Alafu hayo mafanikio mtu anakuambia nayataka yote. Nani ambaye ujasiri angetoa? Umepata gari lako uzeeni, yaani kwamba umesha sasa una miaka yako 70, umejichangachanga, umepata zako kabisa kadogo kadogo, na wewe unasema kidogo mjini hapa unaweka kiwiko, alafu Mungu anakuambia wewe vitsi bwana, mpe mzee Kitego. Nani angetoa? Nani angetoa? Kila mtu ungejiuliza, huyu ni Mungu kweli huyu? Hivi kweli ni Mungu mwenyewe huyu Mungu kweli au huyu Mungu mwingine? Huyu ni Mungu kweli? Itakuwa ni ndoto tu hii. Unaenda unalala tena. Usiku anakuambia hiyo gari nipelekee fulani. Kweli hapana. Umepambana wewe, umerekodi ndo CD yako ya kwanza, album yako ya kwanza. Imefanya vizuri, umeimba vizuri kabisa. Umepata ile yako ndo una milioni zako 20. Mtu anakuambia bana, chukua masa yote, milioni 20 hapo. Umechukua ile milioni 20 na piga hesabu. Sasa hii milioni 20 Mungu anakuambia kuna sehemu fulani kanisa lijajengwa, akatoa hiyo milioni 20 ujenge kanisa. Wachache sana hapo ni ujasiri wa kwenda kutoa milioni 20. Lakini ukiangalia mfukoni umechapika kweli, yani hela hauna. Afu ndo na milioni 20 hiyo. Nani angetoa? Nani angetoa? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ninachokizungumza, unakuwa nani baada ya mafanikio? Ndio maana nilianza na mafanikio ili tujenge msingi, ujue kwamba tunachokizungumzia ni mafanikio. Lakini je, ukiyapata yale mafanikio unakuwa nani? Tunaenda kwenye upako. Mungu nibariki, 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 nibariki. Ninaumwa huu mguu kila siku jamani, mguu. Amekuponya Mungu. Umeenda huko kwa Mungu kamtafuta, amekuponya mguu, umepona. Unaendelea kwenda kanisani? Au ndio umechukua likizo kwanza? Mpaka mguu tena ukiuma au kusikia kichwa ndio uanze kwenda ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Umemsumbua sana mchungaji wako. Mchungaji mimi nataka mke. Amefunga na kuomba kwa ajili yako. Mchungaji mimi nataka mume. Amefunga na kuomba kwa ajili yako. Hatimaye umepata ndoa nzuri kabisa. Lakini imekuwa sababu ya wewe kutohudhuria ibada. Imekuwa sababu ya wewe kumkataa Mungu. Imekuwa sababu ya wewe kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunapenda mafanikio na wengi tunamtafuta Mungu katika kufikia hatima za maisha yetu. Lakini tukizifikia hizo hatima tunabaki yule yule. Anakuwa Maki yule yule au ndo anakuwa Maki mwingine? Mwingine ndo kusalimia umeacha kwa sababu umefika pale Mungu alikusudia ufike. Tunasema Mungu anabariki wakati wake. Hivi nafikiri wakati ni upi? Wakati wa Mungu ni upi? Ni wakati ambao wewe uko tayari kubarikiwa. Kwamba naamini nikimpa huyu kitu hiki hata niacha, hata dharau, hata tenda dhambi, ataendelea kusimama. Huo ndio wakati ambao Mungu anakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe upo kama mimi hujaishika hata 500,000. Alafu nataka Mungu akupe milioni 10. Huwa naambiaga watu, mimi napenda sana uchumi.
Lakini ninachokijua, kuna hela ambayo ukipewa huwezi kuimanage na inaweza kukuua. Wewe mimi nataka hata milioni 2, hela nahitaji milioni 500. Okay, milioni 500 ilikuwa unafanya nini? Unafanya nini milioni 500? Wakati shida yako ilikuwa ni gauni tu nzuri uliyoiona kwenye mtandao. Shida yako ilikuwa ni gari tu. Haya, umenunua hiyo gari unayoitaka. Then what? Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ni mazuri tena sana, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili, lakini omba Mungu yaendelee kufanya uendelee kubaki mtu yule yule ambaye ulikuwa mbele za Mungu, ikiwezekana ya kuongezea unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo 26 mstari wa 4, wewe andika tu, hutasoma ili iweze kwenda na cover ya mambo yote. Utaandika tu, utasoma kwa wakati wako. Utaandika na Mwanzo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mwanzo 35 mstari wa 11 mpaka 12, Mwanzo 48 mpaka mstari wa 4. Haya yote ni sehemu ambazo Mungu anamwahidi mwanadamu. Anaahidi mafanikio yake kutoka kizazi hata kizazi, akianza na Ibrahimu na uzao wa Isaka, Yakobo, wote aliwaahidia baraka na wote walibarikiwa. Na hata leo wewe umeahidiwa baraka na naamini utabarikiwa, na wengine tayari mmeshabarikiwa na bado mnaendelea kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukishabarikiwa, tumeshabarikiwa, tunakuwa wakina nani? Ndicho kitu kinachoitesa dunia leo. Kuna wengine watumishi wa Mungu, wengine waliwekwa wakae chini ya madhabahu fulani. Ni kweli wamekuzwa katika hizo madhabahu, huduma zao zimekuwa, lakini baadaye wakajiona wao ni wakubwa kuliko hata zile madhabahu. Anatoka hapo anaenda kufungua kanisa, hata lichukui muda mrefu. Ana kanisa la miaka 2, miaka 3, anaacha na utumishi, anapotea kabisa. Lakini kilichomponza ni ile level ambayo Mungu alimuinua akamfikisha. Akajisahau kwamba ile level ameitafuta zaidi ya miaka 5, zaidi ya miaka 10. Anapiga magoti, anafunga na kuomba. Mungu akaona yes, huyu amefika hatua, natakiwa nimpandishe kiwango kingine. Ila kwa sababu amefika ile nayo, amekula ameshiba, anasahau kwamba bado Mungu ni Mungu wala sio mwanadamu. Kuna mambo kadhaa ambayo nimeainisha hapa yanayompata mwanadamu au mtu yoyote ambaye amefika eneo anahisi amefanikiwa. Lakini pia ni kipimo chako. Utakapokuwa unajifunza hapo ndio unajipima. Wewe kama uko kwenye level hii, ujue kwamba na wewe una kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kuabudu miungu mingine. Kuabudu miungu mingine.
Mimi kwangu hapa nimeandika onyo. Ni onyo kwa mtu yoyote yule ambaye unataka mafanikio au umefanikiwa. Hautaki kufika kiwango. Naomba nisome Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mwanzo
Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Biblia inasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akamwambia,
Subiri hapo hapo kwanza. Wote tunajua historia ya Yakobo na Esau. Wote tunajua Yakobo alipitia wakati gani wakati anamkimbia ndugu yake Esau. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kawaida. Wengi tunapitia magumu. Wengi tunapitia maradhi. Wengi tunapitia magonjwa. Wengi tunapitia maanguko ya kiuchumi. Wengi tunapita kwenye stress. Wengi tumeingia kwenye msononeko kwa sababu ya mahusiano yetu. Wengi tumepita katika vipindi vigumu, lakini unakaa unashuka mbele za Mungu. Anasema Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyo kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Umehitaji kitu, umemwomba sana Mungu sana. Ulihitaji mchumba, umemwomba sana Mungu. Ulihitaji mali, umemwomba sana Mungu. Ulihitaji ya kuinua kwenye huduma yako, umemwomba sana Mungu. Na Mungu ametenda, amefanya kwa kuangalia ile bidii yako, kwa kuangalia jinsi unavyojituma, kwa kuangalia jinsi ulivyonyenyekeza mbele zake, Mungu akakufanikisha. Pindi alipokufanikisha tu, kwa Yakobo hapo alikuwa na miungu vyao vile midoli, wengine wanasema miungu midoli midoli, wewe unaabudu mdoli. Sasa hivi kuna midoli ya kisasa. Midoli ya kisasa iko hivi. Mdoli wa kisasa mkubwa kuliko yote ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema sasa hivi asilimia kubwa duniani hawana ajira. Sasa watu mmepata kazi za kufanya ambazo mlimuomba Mungu awapatie hizo kazi, Mungu akawapatia hizo kazi, lakini hizo kazi zimekuwa kichomi kwa Mungu mwenyewe. Hamuombi tena, unyenyekevu umeisha wote. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya wiki unapata nafasi ya kuwapigia hata wapendwa watatu wanne. Unaendeleaje mpendwa? Hali yako safi bwana, sema Mungu akubariki sana. Nilikuwa nataka kujulia tu hali. Unaendeleaje? Una hili na hili na hili na hili. Lakini sasa hivi uko busy na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wakati tunayatafuta maisha tuliajiriwa, tulipata nafasi ya kumdanganya mwajiri, tunatoroka tuende tukamwombe Mungu, nataka mke jamani. Ni kweli ukafanikiwa, ukaiba dakika 20, dakika 10, ukamwomba Mungu na Mungu akajibu maombi yako, akakupa hitaji la moyo wako.
Ulikuwa unaomba ni kazi. Mungu amefanya njia, umepata kazi. Lakini baada ya kupata hiyo kazi, maombi kwako hamna tena. Wewe na kanisa ni tofauti. Unasubiri labda leo ndio tukio tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona sasa kwa matukio. Ukisikia leo kuna uchumba, basi na unajua yes, ubwabwa upo leo. Ubwabwa upo leo. Kwa mambo yote kwako safi. Ukisikia kesho kuna ndoa, naambia yes, kuna ubwabwa leo. Kuna ubwabwa leo, una uhakika. Umeacha kwenda kusali. Umeacha kuomba kile ambacho ulikuwa unakiomba siku zote. Umeacha ule unyenyekevu ambao ulikuwa nao tangia miaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wanadamu tunalizika kwa muda mfupi sana na kwa vitu vidogo sana. Tunasahau yote Mungu aliyotendea. Imagine wewe umeomba miaka 5, miaka 10. Lakini ndani ya mafanikio ya miezi miwili mitatu yamekutenga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Msomaji wangu naomba usome Torati 8 mstari wa 19 na 20.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8
Mstari wa 19 na mstari wa 20.
mstari wa 19 na 20. Biblia inasema 19 na 20. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka.
Bwana Yesu asifiwe. Anatushuhudia kwamba tutafanya nini? Tutafanya nini? Sasa isikupe jeuri kwamba leo umefanikiwa ukahisi umemaliza. Usipate kiburi leo kwamba unajua kuhubiri basi ukahisi umemaliza. Usipate kiburi leo kwamba una hela basi umemaliza. Bado una safari. Tena sio ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa nafuatilia clip moja ya mabinti wawili ni wa Kenya. Kuna mmoja, yani walikuwa wanasoma, ni wanachuo. Mmoja miaka 4, wanachuo mnajua kuna ile inasema kubebwa, yani kuna kipindi mnakaa kwenye vyumba vinakuwa vitoshi, kwa mtu anakubeba, ni kwamba mnalala wawili badala ya mmoja, kwamba wewe umekosa nafasi lakini mwenzio anakubeba ili maisha yaendelee. Wanachuo mnajua hicho. Sasa tuchukulie katika maisha ya kawaida, wewe umekwama chuoni, mzazi wako amefanikiwa kulipia ada tu, lakini ukapata rafiki yako amekwambia okay, mimi bwana naishi sehemu nimepanga, lakini kwa sababu umenieleza situation yako tunaweza kukaa wote. Akaambia sawa, nashukuru sana. Wamekaa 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 miaka 4, wamemaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo, mmoja wao yule ambaye alikuwa anamsaidia mwenzie hakupata kazi mapema. Yule alikuwa anasaidiwa akapata kazi. Alafu wote wametoka kijijini kama kwetu kule, wamekuja mjini, mko Dar es Salaam wote. Mkafikiria kuna kule mnatoka chuo, mkaambia jamani, tukitoka hapa tunaenda kupanga chumba chetu kimoja. Tunaanzia hapo maisha. Cha kwangu, cha kwako, cha kwako, cha kwangu. Tuishi hivyo. Mmekaa mkakaa muda kidogo, naye mwingine yule ambaye alikuwa anamsaidia mwenzie akapata kazi naye. Lakini kazi yake ilikuwa muda mrefu. Ndani ya miezi 3 tu. Lakini ndani ya miezi 3 wote walikuwa wanaishi kwa Kwa amani, stori nyingi sana. Yule kazi kaisha. Huyu ambaye alikuwa anamsaidia sasa miaka yote chuo, hana kazi, yuko nyumbani. Kwanza anafikiria kichwani, nafanyaje, naishije, nini kinachoendelea, hajui na haoni matumaini ya kupata kazi. Akaambia sawa, sasa hapa, akaambia usijali, wewe umepoteza kazi, mimi nipo, ni rafiki yako, ulisaidia sana tangia tunasoma chuo, kwa usijali, mimi nitafanya kila kitu. Yule binti mwingine akamwambia sasa, nashukuru Mungu akubariki. Akitoka yeye anakuta mzee ameshafanya usafi chumba chote, ameosha vyombo nini, amepika, wanakula, maisha yanaendelea. Siku 30 zimeisha, siku 45, siku 60, yule mzee akachoka. Akafanya nini? Alipochoka akaambia sawa. Kumbe ndani ya miezi miwili hii anafanya mchakato wake, akatafuta chumba sehemu nyingine. Akapiga hesabu zake, hayupo sasa hivi, atakuwa ameenda kutafuta kazi. Na kweli yule binti ametoka na masivi yake, anatembea mwenye maskini ya Mungu, kama namuona vile. Na bahasha yake ya kaki. Aenda kutafuta kazi. Akachukua vyombo vyote, nguo zote, hata za yule za kwake zote akazibeba zote. Akasafisha chumba. Ikawa kisafi kabisa. Akamkabidhi mwenye nyumba funguo. Afa akaondoka. Yule dada hana mtu wa kumpigia simu mjini, hana mtu wa kwamba ataenda kuishi kwake, hana nauli, hana chakula. Yaani kwa wakati huo hana nguo, maana nguo aliyobaki nayo ni ile aliyotoka nayo tu, maana nguo zake zimebebwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alimsaidia miaka mingapi? Yeye anamkimbia kwa muda wa miezi. Hivyo ndivyo maisha yalivyo ya wanadamu. Unamuomba Mungu miaka 4, umefanikiwa ndani ya miezi 2, umesahau hata kama Mungu yupo. Yaani magoti yako, maombi, machozi yote uliyolia miaka 4, 4 years. Unabadilishana na miezi 2 ya mafanikio ya kula chipsi, kuku na mayai. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Nimesema hiki ni kipimo. Wewe binafsi jitathmini. Jitathmini kwamba ninamwabudu Mungu yule niliyekuwa namwabudu wakati nina shida. Ninamwomba Mungu yule ambaye ninamuomba nikiwa nina shida. Hilo ni swali niliacha kwako. Sehemu ya pili, kipimo cha pili, kubaki kwenye kanuni. Torati 8 mstari wa 11 mpaka 16. Nasoma kwa jina la Bwana. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale kondoo wako watakapoongezeka, pale ng'ombe wako watakapoongezeka, pale una uhakika wa kula na kushiba. Usije ukamsahau. Bwana Yesu asifiwe.
Ninakuuliza wewe, ila usinijibu. Wewe unanitazama au unanisikiliza? Nakuuliza swali. Baada ya kula umeshiba, una nyumba nzuri, umevaa vizuri, unapendeza, bado unamwamini yule Mungu aliyekutoa katika shida, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa? Haleluya. Bado unamwamini yule Mungu au ndio umekengeuka? Au ndio shida imekulevya? Au ndio mafanikio yamekuondoa kwenye uwepo wa Mungu? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Pale ambapo tumekengeuka, tusilewe na mafanikio, maana mafanikio yapo na yanaisha. Wewe mwenye huduma nzuri ambaye unajiona umependeza, hata kufuta kiti cha kanisani huwezi, lakini wakati unatafuta kupendeza huko, ulikuwa ndio mtu wa kwanza kuja kufanya usafi kanisani. Hata allergy ya vumbi ulikuwa huna. Allergy ya vumbi ulikuwa huna. Hata maumivu ya mgongo ulikuwa hauna ya kukaa kwenye benchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua vitu vingine vinaumiza sana. Kuna wakati kwenye maisha tunapita, mnakula hadi maharage yaliyooza. Wanaosoma boarding hapo wanajua. Kuna wakati shuleni mnakula maharage yana wale wadudu wale, mnawatoa pembeni afu unaendelea kula. Tulikuwa na rafiki yetu mmoja tulikuwa tunampenda sana akitoka likizo. Yeye anatoka Dar es Salaam, sasa akija kule Iringa anatubebea mbilimbi. Kwa ili utoe ile ladha ya maharage yale, uweke kama maharage sasa maharage yenyewe, unaweka mbilimbi mle. Kwa hiyo inaweka uchachu chachu, unajua yale sasa ndo maharage. Lakini kuna wakati umefika, umefanikiwa, mtu akikulilia shida, ninaomba shilingi 2000 tu nikaanzishe mtaji wa karanga, unaambia ana sina. Afu mtu wa Mungu uliokoka, wakati unaomba, wakati mwingine unasema Mungu ukinipa hela nitawasaidia watu, nitakuwa chachu ya watu wengine kukujua wewe. Lakini hela imekuwa kiboko cha kuwachapia wenzio. Mafanikio yako yamekuwa sababu ya kuwaumiza watu wengine. Mungu amekupa neema, una uwezo wa kufunga wiki mbili, wiki tatu. It's okay, Mungu amekupa neema hiyo. Lakini usimfuate mwenzio ukamwambia wewe, mara mwisho kufunga wiki mbili lini? Au hujaokoka wewe? Mimi ndio niliokoka. Nani kasema? Nani kakwambia? Nani kakwambia? Wewe umepata kitu Mungu amekubariki nacho, kitumie kumtukuza Mungu. Una uwezo wa kufunga wiki mbili, wiki tatu, mwezi mzima. That's good. Ni njema. Omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya watu wengine, kwamba Mungu, mimi umenipa neema ya kuweza kufunga. Hebu naomba niombe kwa ajili ya huyo ambaye hawezi kufunga. Ni huduma mbele za Mungu. Mungu kuna watu wanaitwa intercessor. Intercessor ni mtu anayeliona tatizo linakwenda kwa mtu fulani, lakini kabla hajafika kwa yule mtu, yeye anakaa katikati, anaomba lisitokee kwa yule. Lakini wewe Mungu amekupa hiyo talent, hata siku moja uitumii, unaona no, Najua kuomba. No. Kwa Mungu haiko hivyo. Sisi ni mwili mmoja, ni kuchukuliana madhaifu. Haleluya. Huwa inaniumiza sana mtu anapofanikiwa alafu akamdharau mtu mwingine au akamtukana mtu mwingine kwa sababu ya mafanikio yake. Na mimi kwangu mafanikio ni yoyote yale, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili. Shika pesa yako, ni kweli ya kwako, basi wewe hela ni ya kwako. Kwa nini ninyanyase nayo mimi? By the way, yes, cheo ni cha kwako. I don't come to take your position. Mungu amekupa wewe, it's okay. Lakini hicho chochote kisinyanyase mimi. Alafu unajiita umeokoka. Unajiita unamjua Mungu. Mungu yupi huyu? Au ndo miungu midori? Unamjua Mungu, umeokoka kweli, una cheo chako kizuri, it's good. Mtu amekuja sasa, jamani, ukienda ile ofisi kuna mlokole pale. Shida yako itaisha mara moja. Hana longolongo, hata kwambia si ufanye hivi, si ulete rushwa, si ufanye hivi. No, kila kitu kinakwenda vizuri. Kuna mlokole pale anamjua Mungu. Watu watamtukuza Mungu kwa kupitia wewe. Watamtukuza Mungu kwa kupitia cheo chako. Wengine wataokoka kwamba jamani, nilifika ofisini sehemu fulani, nilimkuta mtu fulani mlokole anamjua Mungu, aliponihudumia na mimi nikapata wivu, nikaona ni bora na mimi nimtafute huyu Mungu. Lakini wewe wanasema umeenda kwa mlokole, kazi unayo, kazi unayo. Haleluya. Nasema kipimo cha tatu, kiburi na kujisikia kimaisha. Kiburi na kujisikia kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja aliniambia kitu, akaniambia miongoni mwa vitu ambavyo vinatesa huduma, aliniambia kiburi na majivuno. Kiburi na majivuno vinatesa sana huduma za watu, na mwasisi wake ni Lucifer. Kilichomtoa kule mbinguni ni nini? Sasa bado na wewe hapo unayemjua Mungu, unayejua sababu za shetani kushushwa chini, yet unafanya kitu kile kile. Mungu atusaidie. Torati 8 mstari wa 17 mpaka wa 18. Torati 8 mstari wa 17 mpaka wa 18 nitasoma. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Narudia. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili aifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma pale maagano ambayo Mungu alikuwa anawapa kina Ibrahimu, kina Isaka ya kufanikiwa. Lakini leo lile agano limekutembelea na wewe. Wewe unakuwa na kichwa kikubwa kuliko aliyekupa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niulize kitu hiki. Hivi kati ya ziwa na mito, Kipi kinamtegemea mwenzie? Mtumishi pale amesema ziwa, lakini kati ya ziwa na mto kipi kikubwa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokuja sisi tuliofanikiwa, tunasahau kwamba mto ndio uliotupa nguvu ya kuitwa ziwa, ila tunajiona sisi ni wakubwa. Ni kweli wewe mkubwa kwa sababu Mungu ameruhusu mkubwa. Ni kweli wewe ni ziwa kwa sababu maji yametiririka kutoka kwenye vijito kuja kwako. Mungu ameachilia baraka zake kwako, lakini iheshimu mito, iheshimu mito, kwa sababu siku mito ikisema hatupeleki maji huko, tumekauka, utaendelea kubaki ziwa, litabaki tu pale shimo, nakwambia hapa kulikuwa ziwa hapa, sitakuja kulima mle bustani. Ile hadhi uliyokuwa nayo hutakuwa nayo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafadhali, tafadhali sana, na Mungu atusaidie tuweze kusimama katika kweli ya Mungu. Haijalishi upo katika level gani ya maisha, upo katika wakati gani, baki yule yule mbele za Mungu. Ukiweza ongeza unyenyekevu. Kama ulikuwa ni mnyenyekevu tu, basi ongeza na kujitolea. Kama ulikuwa unajitolea tu, ongeza na maombi. Afu uone Mungu atakapokuinua katika viwango vikubwa ambavyo na wewe hujawahi kufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza sio muda mrefu. Nimesema mimi niliandika ni onyo. Nimetaja mambo matatu: kumwabudu Mungu wa kweli au kuacha kuabudu miungu mingine, kubaki kwenye kanuni, maanake ubaki kwenye kanuni, kubali, kikatae kiburi na kujisikia kimaisha. Hivi vyote ndivyo ambavyo vinawakumba watu waliofanikiwa, na nimesema utavitumia hivi vitu vitatu vyote kupima maisha yako wewe, wapi upo sasa. Basi umepima, umejigundua kabisa kwamba hapa sipo sahihi, hapa nimekosea, nini kifanyike? Kuna mambo mawili matatu ya kufanya ili ukae sawa. Cha kwanza ni kuomba neema ya Mungu ikuongoze. Yohana 17 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Amen. Ni saa ya kuomba rehema au neema ikuongoze. Hapa tunaangalia Yesu, muda umekaribia. Ili jina la Mungu litukuzwe kwenye maisha yako, ndipo Mungu atakapokutukuza wewe. Ukiliinua jina la Mungu, ukiinua utukufu wa Mungu ukadhihirika kwako, yeye atakufanikisha zaidi. Lakini ukitaka kutumia nguvu zako na mawazo yako, hautafika popote. Kitu cha pili ni kuanza ulipoanzia. Luka 15 mstari wa 17 mpaka wa 24. Hapa ni zile habari za mwana mpotevu ambaye ameondoka na fungu lake la kutosha, akawa juu ya kila kitu. Angekuwa hapa mjini tungesema anazijua kasino zote hapa mjini, anajua kila mtaa, anajua wapi wanauza chipsi nzuri, Anajua wapi wanafanya nini na wapi wanafanya nini, lakini mwisho wa siku alipoona si kitu, amekwama, alirudi kwa babaye. Nawe una nafasi, umeona ni kweli umekwenda kinyume, umejiinua, umejitukuza wewe badala ya Mungu. Urudi kwa Mungu, atakusaidia. Ni mwingi wa rehema, atatusaidia na kuturudisha katika viwango vingine. Kitu cha tatu ni kumwamini Mungu na mtumaini Mungu. Ukisoma Mithali 5 mpaka Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 7, lakini ukiweza unaweza kusoma ile Mithali yote 3
Mithali sura ya 3
5 mpaka 7.
5 mpaka 7, Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Amen. Ukisoma ile mithali yote inakuelezea hiki kitu kwamba ifike wakati usijisifie wewe. Kila unachokifanya umefanikiwa, mtukuze Mungu kwa hicho. Ni kwamba yeye ndiye aliyekupa akili na amekupa nguvu ya kuweza kufanikisha hilo swala. Kwa akili zako, kwa akili zangu, siwezi kufanya kitu chochote kile kikafanikiwa, isipokuwa yeye akiamua kwamba yes, Mark, it is your time now. Go. Ndipo unapoweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleza vitu vitatu ambavyo vinaweza vikatusaidia, ambavyo vinatutoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini pia ambao unajua kabisa pana ndo ninaelekea, nipo kwenye huo, niko kwenye hizo harakati, nipo kwenye huo mlolongo, niko kwenye ile ngazi Mungu ananipandisha viwango hata viwango. Hizi kanuni tatu, hivi vipimo vitatu vinaweza vikakusaidia pia kuendelea kushikilia baraka yako, ukajiepusha na majivuno, ukajiepusha na kiburi, ukajiepusha na kuiabudu miungu mingine isipokuwa kwa Mungu. Vinaweza vikakusaidia kuendelea kubaki kwenye baraka yako. Vinaweza kusaidia kuendelea kumaintain ile baraka yako isipotee. Zaidi ni kukukuza na kuinua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.